Tarehe 9 Disemba, Luteni Nyirenda wa Tanganyika Rifles alikuja kuweka mwenge wa uhuru hapa, na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akasema tunauwasha mwenge hapa na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro ili umulike bara lote la Afrika.
Na kwingineko huko, ili ulete matumaini mahala ambapo hakuna matumaini, lakini pia ulete upendo mahala ambapo hakuna upendo. Haya ni maneno mazito sana ambayo yalisemwa na Baba wa Taifa. Leo nimeweka historia na mimi nimefika hapa palipowashwa Mwenge wa Uhuru kwa tabu sana. Haikuwa kazi rahisi. Ukisikia tu trekking Mount Kilimanjaro si mchezo, lakini ndio raha yenyewe. Maana wanasema Waswahili, kufika kileleni raha, lakini inakuwa raha zaidi kama ili ufike kileleni utakuwa umepata changamoto nyingi. Leo kwa kweli tumepata changamoto nyingi sana. Weather was not friendly, mawingu, jua, snow, milima ni mikali sana, hususan kuitafuta Gilman's Point ambayo ipo katika urefu wa 58 85. Tofauti na hii point ya hapa ni 10 tu, lakini kutoka kule chini mpaka ukafike Gilman's Point si mchezo. Terrain is very rough. Hiking was not very friendly na tumetembea sana, manake tumetembea toka saa 9 kwa kundi langu mimi. Sisi tulikuja taratibu, yalikuwa makundi ambayo yaliwahi zaidi. Sisi kundi letu lilikuwa la mwisho kuondoka kambini. Tuliondoka saa 9 kamili za usiku na jua limewaka limetukuta njiani, kwa maana ya sunrise, na tumetembea mpaka sasa hivi nafikiri karibu saa 10 na kitu, na tunatakiwa turudi tena kwenye kambi. Maana yake ni kwamba na sunset, jua la kuchwea nao la kuzama nao litatukuta barabarani. Ni changamoto kweli kufika hapa. Kwa hivyo siku ukiona nimepost picha nipo kwenye hicho kibao, tuheshimiane tu kidogo, maana haikuwa jambo la rahisi, ni changamoto kweli. Mimi napenda challenges, lakini this one is, I can say ni challenge of my lifetime. Sijawahi kufanya kitu kigumu chenye riski kubwa kama hiki ambacho nimeshiriki kukifanya safari hii, na sijui rekodi zinasemaje. Pengine naweza nikawa ni waziri wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amewahi kutrek kwenye mlima mrefu kuliko yote barani Afrika na mlima mrefu kuliko yote ambayo imesimama peke yake duniani, mlima Kilimanjaro. Pengine nikawa nimeweka rekodi hiyo. And on that note I dare mawaziri wengine waje na wenyewe wajaribu kutrek kwenye mlima wa Kilimanjaro. It's such a daunting challenge. Sio kazi rahisi. Inahitaji ustahimilivu, inahitaji uvumilivu wa both akili, lakini pia mwili, roho. Manake kuna saa unataka kugeuka. Rafiki zangu wengi nawafahamu wako physically fit, wanakimbia marathon hadi kilomita 42, wamerudi kabla ya kufika kwenye hiyo Gilman's Point ambayo naisema. Wamerudi. Nafahamu tulikuwa wabunge watatu, Mheshimiwa Kemilembe Lwota ambaye ni mwenyekiti pia wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii, naye amerudia njiani kabla ya kufika Gilman's. Mheshimiwa Kiruswa yeye amefanikiwa kufika hapa. Dr. Kiruswa mbunge wa Longido amefanikiwa kufika hapa kwenye Uhuru Peak. Kwa hivyo katika wabunge waliojitokeza wengine wengi walidrop kabla hata ya kuanza zoezi lenyewe. Kwa hiyo tulibaki watatu tu. Katika mawaziri pia wote ambao walikuwa wame confirm kwamba wangeshiriki pia walidrop, hawakujiunga na trekking hii. Nadhani wengi walikuwa wanaogopa hii challenge ambayo nimeiface. But I'm glad I made it kwa sababu inaweka historia na inatoa challenge. Kama nilivyosema kwamba I'm going to challenge myself, nimetimiza ahadi, nimejichallenge and I challenged my friends, I challenged mawaziri, I challenged politicians, wabunge, madiplomats, viongozi mbalimbali wa serikali. Wachache wamekuja wameshiriki na wengine wamefika hapa. Wasanii pia wamefika, nafahamu wana FA amefika hapa na nimepata taarifa njiani wakati nakuja, wao walikuwa kundi lile la kwanza. Sasa hizi pengine wameshana kufika hata kambini. Amejinasibu sana hapa kwamba yeye ndio msanii wa kwanza kufika hapa kileleni kwenye Uhuru Peak. Shetta amejitahidi amefikia pale Gilman's Point, lakini alikuwa hoi sana. Kulikuwa kuna changamoto nyingi sana kwa kweli kufika kwenye Gilman's Point. Mimi mwenyewe zilinikalisha chini pamoja na kuwa fit na mazoezi yangu, lakini nilichemsha. Yeah, otherwise this is it.
Tunasogea kwenye kibao.
Finally we made it here. Hili bango hili ni la kibabe sana. Leo tumefanikiwa pia kuleta na bendera yetu, tumeiweka hapa kama alama kwamba tumefika kileleni. Pia bango
Kavinga.
Masada, naomba hilo bango.
Asante. Mwingine pia. Nakwetu.
Pia wadau wetu hawa Asante Tours ni lazima tuwape shout out.
Please, can you help?
Ni lazima tuwape shout out kwa sababu wamejitolea kwa kweli kutuguide. Hapo unaziba maandishi. Asante Tours tunawashukuru sana wakiongozwa na ndugu Cuthbert Swai, mkurugenzi na mkewe.
Angalia msende Futa kwa hapo chini, hapo chini hapo.
Wamefanya kazi kubwa sana kuwezesha kufanikisha ziara yetu. Ilikuwa na changamoto, sare za kuwatosha watu 136 haikuwa kitu cha rahisi sana, lakini tumejitahidi kuomba kwa wenzetu wa Geita Gold Mines, lakini pia kwa wadau wengine tumeweza kupata sare na wametuongoza mpaka tumefika hapa. Kwa kweli experience yetu ilikuwa nzuri, changamoto za hapa na pale haziwezi kukosa, ilikuwa kundi kubwa sana, watu 136, handling yake haiwezi kuwa rahisi hata kidogo. Tunawashukuru sana Cuthbert na timu yako yote, Masada, wengine, Vincent, Bruno, guys, Shija, Mohamed, thank you so much guys.
Mohamed yani.
You made sure that we had a very wonderful experience.
Karibu kiongozi. Ogi, ogi, ogi. Ogi, ogi, ogi. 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 Ogi, ogi, ogi. Maximum Maximum No water.
Respect! Respect! No fire!
No fire.
Kutokea hapa tunaona pia
Nipe hiyo.
tuhamasishe kupigia kura mlima Kilimanjaro kama ambavyo tumekuwa tukifanya toka tumezindua kampeni yetu Twenzetu Kileleni, na tumehakikisha bango hili limefika hapa hapa kwenye mlima Kilimanjaro wenyewe. Kwa hivyo pia tuna bango hili. Ukitaka kupiga unabonyeza tu kwenye simu yako ama kwenye laptop yako www.worldtravelawards.com/vote.
Hapo umekanyaga. Nimelinyoosha.
Alafu unaenda moja kwa moja unajisajili kama kwa sekunde 2. Baada ya hapo unapigia kura mlima mrefu kuliko yote duniani ili uweze kuwa kivutio bora zaidi cha utalii duniani.
Kaogopa upepo ni.
Asante.
Asante sana.
Lakini naomba ile picha ya Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Wadau pia walipenda tumpaishe pia Mheshimiwa Rais wetu
Kabisa.
Dr. John Pombe Magufuli kwa namna ambavyo anaendelea kuliongoza vema taifa letu.
Kazi tu. Kazi tu.
Tulitaka tumuonyeshe kwamba picha yake imefika mpaka kileleni as a sign of respect, lakini pia as a sign of leadership, kwamba anatoa uongozi mzuri kwetu sisi wasaidizi wake.
Yes.
Na ndio maana mambo kama haya yanaweza kutokea. Asanteni sana, naomba nikimbie. The weather here is not Hapa kazi tu.
Sawa. Hapa kazi tu. Kazi tu. Hapa kazi
Asante Tours, kazi tu.
Hapa kazi tu.
Asante Tours, kazi tu. Wacha ile.
Congratulations. Hey!